Naam, bana, tupo na dada yetu hapa Winnie kwa namna moja ama nyingine, huenda yeye pia akawa na mengi ya kuweza kuzungumza, maana Mustafa kidogo tumeshindwa kuongea naye kwa urefu kutokana na hali halisi ambayo yupo nayo kwa sasa. Sasa ningependa uweze kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa kuweza kufahamu yote ambayo yameweza kujitokeza, kwa nini Mustafa anaota manyoya, lakini pia kwa nini iko hivi yani, lakini pia Winnie akiwa kama jirani, hali yeye kwa upande wake alianza kuishuhudia kwa namna gani? Winnie, mambo vipi?
Poa, mambo?
Fresh, japo sio fresh sana, na namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa kwa namna moja ama nyingine, siku nyingine ya kumpendeza Mungu, tumekutana wote tukiwa wazima wa afya, japo kwa upande wetu wa ndugu yetu kidogo hali si nzuri. Ningependa kufahamu kwanza, toka siku ile tumezungumza mawili matatu, kuna kitu ambacho ulizungumza kwamba unamkubali Mustafa na ulifanikiwa kuweza kumwambia kwamba unampenda?
Hapana, sijamwambia chochote.
Utanisamehe kama nitakuwa nimeongea mbele yake na kama atakuwa amesikia, lakini sio kitu kibaya zaidi. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea kutoka pale tulipoachana mpaka sasa?
Kutoka pale tulikuwa tu ni watu wenye furaha, lakini Mustafa alikuwa analalamika tu kwamba anaumwa, anaumwa, anawashwa. Lakini sasa anaangalia ugonjwa wenyewe unaomwasha hauoni. Mwisho wa siku ndio hivyo akatokea hivyo, akaanza kuota vidonda, mara jipu, mpaka ikafikia hali hapo kuota manyoya kwenye mikono na mgongoni.
Okay. Kwenye mikono na mgongoni, japo yeye pia ameweza kutuambia hivyo, kwa maana kwamba kwa upande wa jipu hali imekuwa ni kidogo ya kumuumiza. Na wewe kama ukiwa ni miongoni mwa watu ambao mpo karibu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha usalama wake, hii jambo nalizungumzia vipi, katika upande gani?
Mimi kwa kweli namlaumu sana yule ambaye tulimwachia bila kumfanya chochote na kumwombea msamaha kwamba simzuru, lakini alichoenda kukifanya kwamba mimi mwenyewe sijapenda, sababu amemuumiza Mustafa, na hiyo Mustafa na familia yake namtegemea na kazi za watu. Kwa hiyo mimi namuombea tu, yani ningeomba tu yule mchawi yule angemwacha tu kwanza Mustafa afanye mambo yake, au yeye kama anaona kwamba alikelekwa angerudi tu tena kuja kumwambia Mustafa, bwana, mimi kitu ulichokifanya kunidhalilisha kwa majirani zako mimi sijakipenda, angeomba msamaha ingeisha.
Okay.
Lakini sio kumfanyia kitu kibaya kama hivyo alivyomfanyia. Sasa hivi ana muda, sasa hivi ni wiki sana maliza hapo kitandani. Bosi wake alikuja hapa jana, alitaka kuja kuichukua pikipiki yake, lakini tulimuombea ombea hapa. Basi bosi wake akakubali kuiacha pikipiki, lakini Mustafa mwenyewe hajiwezi.
Sawa. Na wewe upo kwa upande wa kumsaidia Mustafa, kitu gani ambacho labda unasimamia kwa upande wa Mustafa?
Labda kwenye kumsaidia kula chakula, kuoga. Kuoga hapo ni kipengele, huwaga tunamuombaga tu mkaka, anapitaga hapo rafiki yake ndo anamsaidia kwenye kuoga, ila kumwandalia andalia vitu, kumfulia, namfulia, nampikia. Kama Danema akiwepo, haya na hivyo hivyo tunasaidiana wote.
Okay. Kwa moja kwa moja naamini kabisa kwamba yule mchawi ambaye alikuwa ameweza kusamehewa ndo akafanya hichi kitu. Kwa nini unaamini hivyo?
Kwa sababu kuna siku Mustafa ashe kusema hapo nje kwamba mimi mwenzenu nimemuota yule mchawi yule ananikaba. Nikamwambia yaani kama ilikuwa masiala tu hivi. Tukacheka, huyo akaondoka zake kijiweni. Lakini matokeo yake ndo hivyo, kuumwa kuumwa. Mimi naamini ni yeye kwa sababu Mustafa hana mbaya mwingine anayemfuatia zaidi ya huyo.
Okay, sawa. Kwa moja kwa moja ni yule mchawi.
Mimi sina uhakika sana, lakini nahisi ni yule yule kwa sababu yeye mwenyewe kasema hana adui mwingine zaidi ya yule pale.
Haukuogopa kuweza kushuhudia kile ambacho kiwa kinaonekana kwenye maumbile ya Mustafa, hasa katika upande wa mikono? Maana kwenye upande wa mgongo sisi hatujashuhudia bado, ila tumeambiwa kwamba ndo vinaanzia anzia.
Mimi kwa kweli naogopa kwa sababu mwenyewe alinikuta hivyo, lakini mimi sikufanikiwa kuwashwa au kutoka hivyo. Hapana, ila mimi nilikuwa tu ni mtu wa kubebwa basi, kama yeye anavyobebwa anatolewa nje, tunambeba tunamrudisha ndani. Ni hivyo, lakini kusema kweli hali yake inatisha sana na kila mtu anaogopa.
Ndani ya wiki moja na siku kadhaa tumeweza kushuhudia mkono wake umekuwa na nyoya, tena ni ndefu sana. Yaani ukiangalia ni sio vinyweleo, yaani tungesema vinyweleo tutakuwa tunakosea. Ni manyoya na ni marefu sana, na kibaya zaidi kwamba mkono unabadilika mpaka rangi. Na laiti kama mfuatiliaji wa King Power TV ungekuwepo karibu hapa, mimi nimeweza kujaribu kuushika. Yaani ni mkono ambao kama unashika ngozi ya mamba, yani ni ngumu kuliko. Yaani sijui nisemeje, lakini pia ukiwa unajaribu kama kuisugua, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinatoka toka, yani kama unga hivi, kwa maana kwamba kama ni ngozi ambayo imekaa muda mrefu sana pasipo kuweza kupata maji. Lakini pia vidonda, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine naona hata sio vizuri kuvitamka, yani kama ni uchafu ambao umegandiana. Kwa hiyo kikweli ni hali ambayo inasikitisha. Wewe hivyo vyote unavimudu kuweza kwa mfano vidonda kuvisafisha, ni nini ambacho unakuwa unakizingatia zaidi katika prosesi za kumsafisha kidonda Mustafa?
Mara nyingi sana waga mkono wapo, yani kuushika kwa kweli naogopa, lakini najikaza hivyo hivyo.
Ndio maana hujapata maji muda mrefu au?
Najikaza tu.
Kwa kifupi kwamba ni point yangu kwamba si kweli kwamba kwenye kusafisha mkono hicho kitu hakiko sawa. Kwa nini sasa?
Kwanza kuushika ule mkono wenyewe unaogopa, lazima uogope, unatetemeka. Maana kuota manyoya ya mtu sio kitu rahisi, sababu ni binadamu ambaye ushazoea kumuona ana ngozi kama ya kwako ya kawaida. Lakini sasa baadaye unamuona kwamba kashabadilika, anaota manyoya, yani tumweke sijui kwenye umbile gani, sijui ng'ombe, sijui nyani, hatumuelewi. Kwa hiyo ni kitu sio kirahisi sana kusema kwamba eti unaweza ukaushika mkono wake na kuusafisha, hapana. Mwanzoni alikuwa anaumia umia, lakini sasa hivi kwamba hata ukimshika hivi anakuangalia tu, hahisi chochote yani.
Yaani kama umepoa.
Yani kama mtu ambaye amepoza mkono. Kwa hiyo mkono wake haufanyi kazi tena, ni hivyo, labda umnyanyue taratibu. Na mwenyewe tu ukimnyanyua hivi unahisi kwamba yani anaumia. Kwa hiyo lazima utakuwa na nani taratibu taratibu. Japokuwa mwenyewe hasemi chochote, lakini tunashukuru Mungu kwenye kula anakula, lakini ndio hivyo hadi umbembeleze. Sababu na yeye pia ni binadamu, anavyoumwa lazima kuna muda anajisikia kula, kuna muda hajisikii kula. Kwa mara nyingi sana waga muda mwingine siendi kazini, namuonea huruma tu kumsaidia, kwa sababu tukisema tuondoke wote ndio hivyo tena atabaki na mama mwenyewe yuko busy na kazi zake, japokuwa anamsaidia sana, lakini mara nyingi sana yuko busy.
Pia nilikuwa nataka nikuulize hapo kuhusiana na mwenye nyumba. Sijabahatika kwanza kumuona kwa siku ya leo.
Yeye ametoka mara moja, ameenda huko kuhangaikia mboga mboga zake huko mashambani.
Vipi kale kamoyo kako kanaendelea kusema kitu? Japo tupo kwenye matatizo, lakini tupeane faraja kidogo.
Bado tu yani, japokuwa anaumwa hivyo hivyo, lakini namsaidia tu kiroho safi, kwa sababu mimi mwenyewe namkubali sana. Na namuomba Mungu tu awe sawa, arudi kama zamani.
Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, atakuwa sawa kwa uwezo wake na rehema zake. Tumeweza kumsikia yeye mwenyewe Mustafa aliweza kuzungumza kwamba mjomba wake tayari kaweza kumwambia kwamba ni kitu ambacho alikitambua kwa namna moja ama nyingine, na kitachukua process kidogo mpaka kuwa sawa, lakini Mwenyezi Mungu atasaidia, atakuwa sawa. Ni kuombeana tu. Na vipi kitokea safari ya kwenda Tanga, utaweza kujumuika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha usalama wa Mustafa?
Nitaweza, nitaangalia kwanza mjomba wake atakuja siku gani au kwa muda gani. Kama ikinikuta niko furu basi na mimi nitaenda, nitamsindikiza. Anaenda kukaa siku kadhaa narudi zangu nyumbani.
Okay. Sawa. Sijui nisemeje, lakini mimi naona kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuzungumza ya kujitosheleza. Sasa hivi nikicheki muda wangu ni kama saa 7 za mchana kuelekea saa 8. Asubuhi apata chakula gani?
Asubuhi nilimpikia uji akasema uji hajisikii kula. Kwa Kwa nikampa chai tu na maandazi mawili basi amesema ameshiba.
Kwa mchana huu
Mchana huu ndo chakula tayari nishaandaa, lakini sijajua sasa atakipenda au la. Kama nimepika wali tu na maharage.
umepika nini?
Taangalia kama atakipenda, kama asipokipenda basi tamuangalizia chakula kingine ambacho yeye atakikubali.
Sawa. Ila unalizungumziaje ili kwamba yule mchawi ni kiboko kiasi gani? Maana hii jambo ni kubwa sana. Au kwa sababu wao wako wengi kwa kama ambavyo tumeweza kuambiwa.
Yule pia inawezekana ni kweli ana wenzao anashirikiana nao, na sasa hivi kama hivi Mustafa limeshamtokea hili. Tumeshaanza tena kuwa na wasiwasi kwa sababu Mustafa ndo tulikuwa tunamtegemea. Sasa Mustafa na yeye ndo hivyo kalala chini tena, naye wamemweka kitandani. Sasa sisi wengine tuliobaki na ndo tuko hivyo tena. Nahisi tena ndo yatarudi tena kama yale ya mwanzoni.
Basi sawa. Mimi niseme tu shukrani kwa muda wako na Mwenyezi Mungu akubariki, na pia tutazungumza na Neema naye kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Najua ndo watu ambao mnategemea. Afu nilikuwa nataka niulize kitu kimoja. Wewe kwa upande wako umeplani kuweza kuondoka ama bado upo?
Kuondoka na Mustafa
Yaani kuondoka hapa anapokaa ni kama kutafuta chumba kingine na nini?
hapa bado kwanza sijaplani hadi Mustafa akiwa sawa, basi ndo nitaangalia.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu na sababu yangu nitakuja kukuambia siku nyingine. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimekisikia pembeni. Sio kibaya, ila tutazungumza kama utahitaji kukifahamu kwa siku ya leo. Nadhani itakuwa ni private kidogo. Kwa hiyo tutazungumza pembeni kwa ajili ya kuweza kufahamu, je, kile ambacho nimesikia ni kweli ama si kweli. Japo inawezekana ukao tayari ushaanza kuhisia hisia, lakini huenda sio mbaya sana, ila tutazungumza mimi na wewe.
Sawa. Sijali, utaniambia tu.
Haina shida. Basi mfuatiliaji wa King Paul TV, nashukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Dondosha komenti zako kuhusiana na jambo husika la ndugu yetu Mustafa ambaye kwa sasa amelala. Basi tuseme shukrani sana kwako mfuatiliaji wa King Paul TV ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme Mwenyezi Mungu akubariki sana. Najua pia mtakuwa mnatuombea kheri, dua ili Mwenyezi Mungu aweze kutubariki, lakini pia kwa upande wa Mustafa naye naamini kwamba tutaungana katika dua ili mambo yake yaweze kuwa vizuri zaidi. Basi hatuna la ziada, tuseme tu shukrani sana, na bado tupo na Neema, kwa hiyo tutazungumza naye. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo kupitia hapa King Paul TV. Asante sana.